Kumbe yalikuwa makusudi ya Mungu. Mimi sikujua kwamba malengo yalikuwa yapi, sikujua huyu kwamba atakuwa mtumishi wa Mungu. Na kwa yote niliyokuwa ninayasikia mtumishi anasema, mtumishi wa Mungu huyu mchungaji mheshimu sana, maana yeye anawabeba nyinyi. La kwanza mwangalie huyo mzee pale.
Amina.
Yaani kikazi inabidi ampigie magoti. Wakitoka kwenye kazi atafika nyumbani, huyo ataenda kumsalimia, lakini akiwa hapa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu ni mtoto wangu kabisa kabisa, ndiye kifungua mimba. Lakini anapokuwa kazini mimi namheshimu, nampigia magoti, nachukua begi lake, tunagangana, anasema mama, huwezi ukabeba begi na mimi nipo. Nikasema mimi nalichukua kwa sababu kwa sasa nakuheshimu, wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni baba.
Amina. Amen.
Kwa hiyo wapendwa, ninawasihi mheshimu mtumishi wa Mungu. Na jana mimi nilikuwa nazungumza na mtumishi mchungaji wangu, ninamwambia nimefika salama, mimi kuja kuondoka naomba ruhusa.
Amen.
Ananiruhusu, alafu ananiombea. Kwa hiyo usitoke hivi hivi, mimi naenda Kaisho, mimi naenda Bugene, mimi naenda Da. Mwambie yeye akuruhusu, akikataa wewe ukae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kweli nikitaka kusema mengi siko.